Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kuongelewa sana mitandaoni. E bwana, tumekuja na stori ambayo mwanadada Tanasha Donna Oketch au jambo ambalo mwanadada Tanasha Donna Oketch leo akaweza kutujuza kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Ni kitu ambacho kila mmoja amebaki anashangaa.
Sana.
Unajua Tanasha nacheka ni kama vile mazuri, lakini ni ujumbe ambao ni wa kutisha sana. Ni wa kutisha sana.
Sana, sana. Watu wanaogopa sasa hivi.
Watu wanaogopa sasa hivi bwana kwamba ni nini ambacho kimetokea. By the way ni kwamba Tanasha Donna Oketch tunafahamu baada ya kuachana na Diamond kuna vitu vingi ambavyo vilijitokeza na watu wengi wakasema kwamba kuna maneno ambayo yalivuma wakasema kwamba Tanasha Donna Oketch bwana alikuwa anataka Diamond kumpeleka Freemason, unajua zile ya kumpeleka Freemason sijui na yeye ili awe star na nini, lakini pia kuna vitu ambavyo tena vikaja vikaonekana kuzungumziwa sana kwamba Mama Dangote alihitaji kumpeleka Tanasha Donna kwa mganga ili asafishe nyota yake sijui nini awe star na yeye, lakini Tanasha Donna Oketch pia akawa amekataa.
Vinaendelea sana. Okay.
So kuna mambo mengi ambayo yalizungumzwa baada ya Tanasha Donna Oketch kuwa ameondoka, na vyote walikuwa watu wanatafuta sababu kubwa ni ipi ambayo imemfanya Tanasha Donna Oketch aondoke, lakini zote ni rumors, au sio?
Imefanya ondoka. Lakini zote hizo ni rumors tu yani.
Lakini vile vile unaambiwa kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch baada sasa kuwa ameondoka, tuliona wote alianza kuposti nali caption mbalimbali ambazo zilikuwa ni za kutisha sana.
Yeah. Kweli.
Anasema mimi naamini katika Mungu, sitaki kukabidhi maisha yangu kwa Mungu, kwa shetani, sijui nini.
Yeah.
Sasa zile caption watu wengi wakawa wanatafasiri kwamba inawezekana yale maneno yakawa na ukweli.
Yeah, kuna ukweli ndani yake.
Ya kwamba mimi bwana sitaki kukabidhi maisha yangu kwa shetani, namwamini sana Mungu, mtoto wangu ndo kila kitu, sijui nini, na najikabidhi mikononi mwa Mungu, unaona?
Yeah, okay.
Sasa baada ya kuwa anazungumza vile, watu wakasema kwamba inawezekana hapa ni ujumbe kwa Diamond kwamba yeye Tanasha Donna Oketch hawezi kwenda Freemason, unajua zile.
Yeah.
Na baadaye tulikuja pia kuona kwamba ameposti picha ambayo ilikuwa ni ya Yesu Kristo, alafu na picha ambayo ni ya shetani au devil, au sio?
Yeah.
Alafu design kama walikuwa wanashindana nguvu hivi. Na ile picha watu wengi wakatafasiri kwamba Tanasha Donna Oketch maana yake ni kwamba yeye alikuwa na Mungu na Diamond alikuwa anatumia njia ambazo sizo.
Kuna watu wengine wanatumia njia zingine
Sasa pale design kama nguvu zilikuwa zinashindana.
wanashindana.
Lakini mwisho wa siku Mungu akashinda. Ndio maana Tanasha Donna Oketch akaondoka.
Ya zote hizo ilikuwa ni sio kwamba ni official taarifa rasmi, tetesi za watu kwa nako walikuwa wanafuatilia.
So sio kwamba ni official, lakini ni tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea mitandaoni, unaona? Ya, sasa yalivuma mambo mengi kwa kweli. Sasa leo tena mwanadada Tanasha Donna Oketch amekuja kuposti kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram, na tunafahamu kwamba jana alifanya interview ambayo ni ndefu sana. Na tumekwisha kukuletea taarifa tofauti tofauti kama ambavyo jana aliweza kuzungumza kuhusiana na jinsi gani alimpata Diamond, wasanii wanaomtongoza, sijui nini, anapenda kazi gani na vitu vingi kadha wa kadha.
Yeah, okay.
Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram akaja akaandika kwamba akaposti picha ambayo inamuonesha amekaa, alafu design kama yuko anawaza kitu hivi, na kusema kwamba ana msongo wa mawazo, na kusema kwamba I'm swear, I'm sweet.
Yeah, kama mtu ana msongo wa mawazo. Kweli.
Anasema kwamba I'm sweet and kind for those who deserve it, but I don't mistake my kindness for weakness. Anasema kwamba mimi ni mzuri, ni mtamu sana, ni mzuri, ni mwema na ni mtu ambaye ni mtu wa watu, kwa watu ambao ni wanastahili.
Yeah. Yeah. Wanaotaka ule kile kitu, wema wangu.
Wanastahili kile kitu, kwa sababu kuna watu unaweza ukafanyia wema au unaweza kuonekana mwema kwao, lakini hawastahili kufanyiwa wema.
Yeah.
Lakini anasema kwamba lakini siku zote uwaga sikosei kuweka wema wangu kwenye watu ambao ni dhaifu, au sio?
Yeah.
Anasema kwamba trust me, niamini mimi, I have been through hell and back, kwamba niamini mimi, nilienda kuzimu na nikarudi.
Trust me.
Nilienda kuzimu.
Na nikarudi.
Sasa watu wengi wakatafasiri kwamba alienda kuzimu na akarudi, akasema kwamba even the devil said I give up, she is too strong for me.
Koma
Anasema kwamba nilienda kuzimu nikarudi, na shetani akakiri kwamba mimi hapa nilipo, yeye sasa, yeye Tanasha Donna Oketch yuko very strong, manake ni mwanamke ambaye ni shupavu au ni mwanamke ambaye ana imani, kwa hawezi kabisa kupambana naye.
na shetani akakata tamaa juu yangu. Teteleshwa na kwa shetani aliflow.
Sasa huu ujumbe na shetani aliflow. Sasa huu ujumbe una maana mbili.
Yeah, okay.
Inawezekana hapa anawaambia watu kwamba mimi bwana na imani sana katika kitu chochote ambacho nakifanya, Lakini kuna wengine ambao wametafasiri kwamba Tanasha Donna Oketch anasema kwamba labda alienda kwa Diamond ambako nguvu za giza walikuwa wanatumia na nini, unajua zile kwamba kama yale maneno ambayo palikuwa anavuma, sijui Mama Dangote alikuwa anataka kumpeleka sijui wapi Diamond eti kumunga Freemason sijui nini, unajua zile ya.
Zili ya kweli. Ya.
Sasa wengine wakatafasiri hivyo kwamba inawezekana Tanasha Donna Oketch anawaambia watu kwamba mimi bwana nishagafika mpaka kuzimu, lakini nikarudi.
Kwamba trust me, I've been through the hell and I back.
And I back.
Even the devil said.
Na shetani akasema kwamba huyu mwanamke ni very very strong.
Yani shetani akasema kwamba I give up. Yani shetani akasema I give up, she's too strong.
Strong.
Yani ni mara kwangu. Alafu akasema I fear nobody but God. Yani siogopi mtu yoyote isipokuwa Mungu tu.
Mungu tu.
Umeona? Tanasha kaandika ujumbe huo bana.
Sasa Tanasha, huu ni ujumbe ambao kauandika, na huu ujumbe bwana umeleta gumzo mitandaoni sana, na watu wengi wanajiuliza kwamba ni nani hapa yani unajua mwanamke huyu waga si mwanamke ambaye anamfungukia mtu moja kwa moja, yani anatumia quotation fulani ambayo ile ukisoma ukatafasiri inakupeleka sehemu fulani, unajua zile, yani waga si mtu akufunguka kwamba anamlenga mtu fulani, no, ila anatumia maneno ambayo mkiatafasiri nyewe wenyewe yanawapeleka sehemu fulani.
Sawa. Mwanza kutafasiri ni nini? Unajua hapa itakupeleka sehemu. Ya kweli.
So kwa watu ambao wana study ustaarabu wangu,
Kwamba mimi ni mstaarabu kwa watu wanaotaka ustaarabu wangu. Lakini mimi sio tena, sio mtu, sio hivyo.
yani sio hivyo kwa watu ambao hawahitaji.
Mimi sio kinyonge, sio mnyonge kiasi hicho sasa, yani kwamba mimi ni mstaarabu wa too much, yani wa kupitiliza.
Unaona? Anasema kwamba niamini mimi nilifika kuzimu na nikarudi.
Niamini mimi. Nikarudi. Sasa maswali yanaanza kuzuka sasa hapo.
Kwamba kuzimu ni wapi?
Ye, wanaanza kuzimu alienda kwa sababu tunaposema kuzimu ya hadi ufe ndo unaona kuzimu kwamba je, unajua kuna wanasema kwamba ukifa watu wanaamini katika dini tofauti tofauti imani zao kwamba kuna watu wanasema ukifa ukiwa na matendo mabaya unaenda kuzimu na ukiwa na matendo mazuri unaenda peponi, si ndio hivyo?
Yani kuzimu wapi? Unajua unaposema kuzimu manake mpaka mtu ufe. Yeah. Peponi ambako ni kwa Mungu.
Paradiso wanapaita. Sasa paradise penyewe kule hasa kwamba yeye anasema trust me. Ya, unajua Tanasha ni mtu mkweli. Sasa trust me, nishai kwenda kuzimu na nikarudi. Unaona? Even the devil said, yani na shetani akasema yeye mwenyewe akakiri kwamba nimekata tamaa kwa huyu hapa mtu. She's too strong.
Sasa Tanasha, mashabiki labda angewaweka wazi kwamba kuzimu ni wapi?
Kuzimu wapi? Anapopoongelea ni kuzimu ile ya baada after death au ni kuzimu gani?
Kuzimu, kuzimu gani ambao aniongelea?
Unajua anayoongelea yeye, unaona?
Unaona? Sasa of course maswali yamekuwa ni mengi sana mitandaoni. Unaona maswali yamekuwa ni mengi sana mitandaoni, watu wanauliza kwamba wapi ambapo kuzimu anamaanisha, kwa sababu ukilinganisha na zile stori za nyuma unaona kabisa kwamba sielewi, yani unajua zile labda katika maisha yako, unajua pia unaweza pia mtu kamaanisha kwamba katika maisha yangu nishawahi kupitia magumu fulani ambayo aliyafananisha na maswala ya kuzimu.
Unaweza kuuliza hii, yani hatuelewi hapo. Yeah. Yeah, okay.
Unajua unapoongelea kuzimu manake ni sehemu fulani hivi yenye mateso, sehemu fulani hivi ambako hakuna starehe, hakuna burudani kule, hamna yani hamna cha nini, yani kule ni mwanzo mwisho, yani mateso mwanzo mwisho.
Wow. Yeah, kweli. Yeah. Ni ovu ovu.
Ndio maana kuna imani tunaamini kwamba sometimes kule unaweza ni kuchoma moto milele, unajua zile unaungua moto tu, lakini kuna mateso tofauti tofauti pia.
Yeah, maovu ya kuzidi nini? Okay. Yeah.
So maisha wengine pia katika kipindi fulani cha maisha kuna wengine pia wanafananisha na mateso fulani hivi ambayo yani kama niko kuzimu yani, unajua zile.
Yeah, kweli. Kama kuzimu.
So labda mwanadada huyu Tanasha alikuwa anamaanisha hivyo kwamba katika maisha yake aishapitia magumu fulani hivi, lakini akamuomba Mungu, akamtanguliza Mungu katika maisha yake na akatoboa kwenye yale magumu na akawa tena huru.
Ashapitia magumu
Unajua zile
na ujumbe, lakini mimi naamini ujumbe kabisa moja kwa moja unaenda kwa mtu fulani, hatumfahamu, yeye anamfahamu.
unaenda kwa mtu hatumfahamu ni nani.
Lakini unajua bana, wanakuambiaga toa tu kichwa cha habari, sisi tuta connect dot. Kwa nahisi kuna watu watakuwa wameelewa, lakini sisi hatujui.
Yeah.
Mimi na wewe hatujui.
Yeah, si tunakuletea tu taarifa.
Ujumbe kwa sababu kaandika ujumbe huu sawa, na akasema I don't fear anybody except God.
But God.
Unaona? Kwa hiyo ni haogopi mtu yoyote isipokuwa Mungu. Ila yani unajua wanawake bana oga wana vile vya hasira, yani hasira ile anaamua kwenda kumalizia mtandaoni.
Kweli.
Yeah.
Kweli.
Sasa hapo sijui ni nani anamlenga. Unaona, lakini kuna two side, unaweza ukapost hivi ukasema ngoja hapa nitoe hasira zangu nizimalizie hapo kwenye maandishi. Alafu ndo baadaye ukaendelea kuumia zaidi.
Alafu watu wakaendelea kukuumiza zaidi. E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.